Ya, tunakushukuru sana bwana mtangazaji, bwana Rajab wa Baraka1 TV. Tunakushukuru sana ndugu yangu, ni mimi wako mpendwa, mzalendo wa kweli, mfuatiliaji sana kabisa, sugu vraiment wa Baraka1 TV. Ya, hii TV naipenda sana kabisa juu ya mainformation ya kweli vraiment. Ya, Mungu azidi kukubariki ndugu yangu vraiment. Hongera kwa kazi unaendelea kufanya vraiment. Hongera sana vraiment, naona unajituma sana ukienda na mapikipiki huko kutafuta mainformation ujue ukweli vraiment. Wakati mimi niliona, kwa maana internet yangu iko na shida ya, niliona kabisa naona aseme kifo cha Amuri Yakutumba, kisha naona point d'interrogation, nikasikia roho inashituka, nikatosha kwanza ile nani, sikupenda kuifuatilia hiyo sasa, nikasema Amuri Yakutumba kufe, nini mambo gani? Sikupenda hata kuangalia hiyo nani yenyewe uliandika hapo. Vraiment sikufiche, siwafiche ndugu zangu, sikupenda kuangalia hata. Nikasikia nikasikia manake nywele inanishimuka kwa kichwa, nikasikia baridi inaniingia, nikasema kitu gani hii? Shetani anataka kutuonyesha nini? Hii itakuwa aibu gani na macheko gani kwa hawa watu wa Nyarwanda hawa? Vraiment mimi kabisa niliingiliwa baridi sana. Leo ndio nilijaribu kufuata hayo leo sasa. Leo hii. Nikasema ngoja tu ni angalie. Wakati niliingia leo sasa nikaona venye ulienda huko na ukaenda ukazungumza na mpendwa wetu mwenyewe. Nikasikia roho inaingia baridi kabisa vraiment, nikasikia vizuri sana. Vraiment mimi napongeza wazalendo vraiment kwa kazi wanaendelea kufanya. Mungu awabariki. Ewa, naombea Mungu wasirudi nyuma tena, wasirudi nyuma tena vraiment, wasirudi nyuma. Waavance tu, waende. Sisi ni watoto wa Mungu. Watoto wa Mungu huwa hawarudi nyuma bali ni kwenda mbele. Vraiment ninakushukuru sana, vraiment nashukuru ndugu zangu wazalendo ambao wako ku front. Mungu iko pamoja nao kabisa. Hivi ndio nasikia moyo iko inaenda inaingia kwenye mwili sasa polepole vizuri, nasikia amani yako. Vraiment tulikuwa tunajiuliza mbona ndugu zetu ni nini wanatuchelewesha kwenda hata Bukavu, fanya kitu gani ambacho akiendeki? Unaona, ulikuwa unajikuta vraiment hauna tena amani, ulikuwa unajikuta haulale vizuri. Siwafiche, sikufiche bwana mtangazaji, nilikuwa naingia hata na simu kwa choo, nasikilia information kwa choo na niko kwa choo, naingia na simu yangu kwa choo, hata kama sifati kwa TV naingia na simu kwa choo, naenda nafuata, kwa maana ni sitaki hata nani moja inipite. Information yote ya 6h lazima niamuke nifuate, 5h lazima niamuke nisikie ni nini leo, mabadiliko gani iko leo. Wakati nyewe sioni mabadiliko, nilikuwa nasikia nafadhaika sana, lakini saa hizi nikiamuka tele asubuhi, asubuhi sana nikiamuka, naamka na simu poa, naamka na simu naangalia, naona at least mabadiliko iko, nasikia vizuri sana. Mimi wa vraiment hakuna kitu kenye ambacho mimi nachukia kama esheki mu maisha. Sitaki esheki na hawa watu hata. Vraiment mimi nafurahi kwa kazi wazalendo wako nafanya, wanapiga hawa washenzi sana. Hapo kabisa Mungu azidi kuwazidishia na kuwalinda zaidi. Ya, nilikuwa nataka kuchangia tena ndugu yangu kuhusu Joseph Kabila huyu. Sijui kama naweza muita jina gani. Ya, huyu jamaa mwenyewe alimwacha sana ni presida wetu Felix, alimwachilia muda sana. Kama hawa Wakatumbi wote, hawa Wakabila wote, haiko watu wa kuacha hai. Ni watu wa kutosha Mkongo. Kwa maana huyu mtu alishapotosha Wakongole wengi sana. Kwa sababu ya huyu mtu Kabila huyu ndio mwenye tuko na ametuleta maafa na hii souffrance yote tuko napitia hapa Kongo ni Kabila. Vraiment mimi vraiment kabisa mimi nakuwa nashangaa vraiment, sijui kama Mkongo muko wa politicien wa aina gani. Mtu mwenye anaweza weza kudiriger le Kongo akuwe ni mtu mwenye naye ako na ile bukriminel. Maana ule mwenye anataka ondoa kichwa, mwenye anataka leta mchezo na Pouvoir ambayo iko ni kichwa naenda. Hiyo njo mtu akweza Kongo. Kama na Wakongole wako vichwa ngumu. Hakuna pays yenye iko na watu vichwa ngumu na mazoea kama Bakongole. Kwanza bapolitisie Kongole wameshazoea, kila mtu ako anataka kufanya kile kenye anakusudia kufanya anafanya. Ni kwa sababu hawaja kutana na ule president mwenye iko mkali. Hawaja kutana na president mwenye iko saa hii kabisa, bado Kongo haijapata president bado. President mwenye tutakuja kapata ni ule mwenye atakuwa na esprit kama ya wakina Kagame, esprit kabisa ya kimilitaire mwenye hakuna opoza mwenye atakuwa naongea. Unaona, angalia vile gusu yu Kabila amemaliza watu wetu wote wenye nguvu Mkongo, amewamaliza ni jua ni jua asimuinukie. Sasa president wetu Felix alimwacha Kabila tan sana. Wale wakina Katumbi, wale wakina Kabila, sio wakina nani, wale wote. Unaona? So maana kwa ufupi tu tuseme President Felix anazungurukiwa na wasaliti wengi sana. Wale wakamele wote, wabati Bukwebu, sio banani, anazungurukiwa na maadui wengi sana na hakuna kenye wako wanampatia. Kuanzia wakonseye wake, Felix ana wakonseye. Felix anazungurukiwa na maadui mtupu. Unaona, anazungukiwa na maadui mtupu kabisa. Ya. Kwa hiyo mimi sasa naweza sema Mungu atusaidie hii vita ishe. Na hii hapa vita imetufungua akili. Nafikiria hakuna mkongomani mwenyewe hajaona. Hii ni leson kwetu. Hii ni leson kwetu kabisa ya kutufungua akili, ya kuweza kubadilisha mambo mengi sana, lazima ibadilishiwe. Mungu atusaidie vita ishe, mambo ibadilishiwe vraiment. Mungu azidi kutulinda, Mungu azidi kutupatia uhai, Mungu azidi kuilinda Kongo kabisa, na Mungu azidi kutupatia ushindi kila tunapoamuka tusikie ushindi. Ya, asanteni sana ndugu zangu.
Bwana journalist, habari. Papa Rajabu, habari ya leo, habari ya Kongo, habari ya kule kwetu. We ndio mtu wetu wa Valere, we ndio unatupashaga mahabari yenye iko na sisi wenye tuko inji za mbali, roho zinashuka chini. Kuko kitu kimoja ambacho mi nataka kusema, na hii kitu ama hii maneno inatakiwa uambie population ya Kongo, uambie population ya Kongo, uambie population ya Kongo, mkongomani yoyote ache kuturudisha nyuma vraiment, tuache roho ya kurudi nyuma ya kutesa pei. Mi nasema hivi jua nini kakangu, nimekuwa natafuta information ya Baraka TV, siyapata Baraka TV leo. Sasa nikapatana na ingine, nimesahau hata kama wanajiita nani, wajua ma redio zishakuwa kule mingi sana. Sasa nikapatana na kaefo kengine ambako huyu mtangazaji amekuwa anasema kulikuwa kumepatikana mtu mmoja wa familia ya Mobutu, hayati Mobutu, isipokuwa amekanusha akasema familia ya Mobutu wamekana, huyo si familia yao. Alifonde ile ma identite yake haiko wa familia yao. Mi nataka sema hivi, watu waache utoto, watu waache utoto na ujinga na upumbavu katika nchi ya Kongo. Probleme yenyiko na tutesa kama na hizi siku zimeisha, vale Banyarwanda na bangali na registre Ni juu Banyarwanda ba mingi venye biko mu gouvernement biko napatia wenzabo ba enemi yetu masiri za serikali na Banyarwanda kumbe bashaka twangiwa, kumbe hata ku udongo ya Kongo hakuwezi patikana hata Mnyarwanda mmoja. Lakini wakati tulikaribisha hawa wapumbavu hawa magaidi, ndio sababu imefanya tuteseke. Wanatuulia watu wetu kila kuchao, tunapoteza watu. Wakati tunapoteza mtu mmoja, wawili, watatu, wanne, 10, hao ni population ya Kongo. Hatuko naongezeka, tuko na diminuer. Hii ni makosa makubwa sana yenye tuko nafanya, ni erreur, ni erreur kubwa sana. Na watu waache kutafuta franga mu madamu za watu, hazitawasaidia kitu, haziwafalii chochote. Hizo pesa zenye wanatafuta kwa damu za watu zitawaua wenyewe. Hiyo sikufichi, waambie population yetu ya Kongo, mtu yeyote ambaye iko najiunga na magaidi wa M23, M23 c'est quoi? Hata upewe trilioni ya damu ya moto, hakuna kitu itakusaidia. Tunajua hao watu hawapiganangi, tunajua kabisa, vraiment tunajua hawa watu wanatumikisha siasa, wanatumikisha pesa, wananunua miji. Haiko kusema wanapiga, wananunua. Wenye wanatwanga hawa washenzi ni wale watoto wetu na mandugu zetu, mababa zetu, ndio wanatwanga hawa wajinga, na Mungu ndio anawapatia nguvu ya kuwatwanga kwa sababu wanagombania nchi yao. Sasa wakati Mnyarwanda anasema amenyimwa haki, haki gani? Tuko mu mapays étranger plus de 20 ans, hatuyapatiwaka vitambulisho vya mu mapays yenye tukwamo, tunaishi comme refugee. Ukiongea kuhusu kitambulisho unaambiwa utafungwa maisha yako yote. Tuache kuwa na tolérer mabêtises, tuache kukuwa na tolérer mabêtises. Hii mabêtises yenye watangulizi va viongozi yetu wa zamani yenye walitolérer mabêtises ya kukuwa napatia hapa watu vitambulisho, njo maana biko na jidai ati wamenyimwa haki. Haki gani? Haki gani? Wanadai nini yenye wamenyimwa? Wako na haki gani yenye wanadai? Wache unyama. Hapana, hiyo si haki, hakuna cha haki hapo. Sasa watu balisha manake watu basha profiter mu désordre, watu basha profiter mu désordre. Ha, juu M23 imetokezea na mie nataka nipate, na mtu anatoka chooni, mtu anatoka chooni anasema na mimi nimekuwa hivi na mie hivi na hivi. Waache bêtise ile blague, wayache kabisa kabisa. Ni juu mi sina nguvu kabisa, kumbe mimi naweza twanga watu kabisa. Watu waache blague mu pays ya Kongo. Pays ya Kongo haiko kusema ni stade ya watu kukuwa anachezea hivi hivi, ambo kutakuwa mpira ya Manchester na nini na Arsenal. Hapana, pays ya Kongo ni pays kama zingine, wache muzaa. Kila siku, kila siku, kila kuchao watu wanauliwa. Why? Hai, hapana. Kasa trosa jene. Hati tunataka haki yetu. Siuende tafuta haki yao Rwanda. Rwanda ndio wanaweza lilia, wanasema wanataka haki yao. Kagame awape haki yao, warudi kwao Rwanda. Si walikuya kama refugee. Mi nikichoka na huku kwenye niko, mi narudia kwetu Kongo. Hakuna mtu atanifukuza. Na niko na droit ya kuréclamer haki kama mimi napata. Kwa mfano, niko na shamba Kongo, Kama mimi napata Kongo watu walishauza shamba yangu, niko na droit ya kuclaim. Nitaréclamer, mimi nataka haki yangu, shamba irudi kwa mkono wangu. Ndio. Mie njo mimi naweza sema mimi nataka haki yangu. Sasa mtu anasema anataka haki yake gani? Ni haki gani anataka? Babu ya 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 babu yangu. Ile shamba ninayokuambia ni ya babu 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 yangu. Wakikuambia ile shamba ilipatikana vipi, nitakupatia historia yake. Historia yote mimi nakupatia kuanzia ku 1829, 1829. Hata baba ya baba ya babangu na haya zaliwa 1829 ndio wakati tulipata hilo shamba. Sasa unaona mtu anasema haki, haki yangu, nimenyimwa haki yangu gani? Mtu anatoka chooni hata haujui hata kujivuta uchafu, halafu nasema mimi nataka hivi, mimi na mimi ni hivi. Kivipi? Kwa lipi? Watu waache mzaa, watu waache mzaa kabisa. Mungu atusaidie hata tukue na namna yenye tunaweza twanga hawa watu kabisa, tuwatwange kabisa, tuwatwange kabisa paka wasantire ke haiko vizuri kuleta mchezo mu pays étranger. Umekaribishwa alafu unakuwa muuaji wa wenye walikukaribisha. Alafu mnakuwa na jifiltre, esu tuko Wakongomani, tuko Wakongomani. Wakongomani wa wapi? Vale watu vale banye banaitwa Banyamulenge, vale njo biko na soutenir ile vita yenye iko Kongo. Mutakuya hivi, mutakuya hivi, si wanaongea lugha moya. Na akifika pale kisha vaa nguo zao, utajua Mnyamulenge na mwenye alitoka Rwanda ni nani. Kama ule mama alikuwa anasema ati mama yake ni Mkongomani, baba yake ni Mnyarwanda, yeye alitaka kuya kuona mama yake. Mama yake gani? Mungu atusaidie. Pays ya Kongo iko ba pasteur, ba viongozi ba pasteur. Lakini wangekuwa viongozi wenye wanatafuta haki ya nchi, hata watu wangekuwa na chinjwa kama wanyama. Mtu sawa Kanambe anajipatia jina ya Kabila tiene ni fils de Kabila. Wakimuuliza familia ya Kabila ilianzia wapi, anaijua? Ama ni juu wanakuaga na upelelezi ya hatari, ndio anaweza jua descendance hivi ilikuwaka hivi, ilikuwaka hivi. Lakini ukiuliza familia ya Kabila kabisa, yeye mwenyewe watakuambia huyo mtu hawamjui na hawajui alizaliwa na mama yupi, na njo mwenye anatuisha. Ukifatilizia huyu Kanambe ndiyo amesukuma huyu Nangaa, na Nangaa upumbavu wake, ushenzi wake, naye anasema ndiyo, ndiyo, mi nitafanya, mi nitafanya. Lakini tutumie akili, kuko na maneno mengine yenye hatuwezi ongea kusimu hii, lakini tunajua maneno mingi mingine ni ya hatari, unaweza elezea mtu kama mko naye ana kwa ana, lakini tuache kutolérer mabêtises. Kwanza huyu Kanambe ametuia watu wetu wengi sana, ametuia waguerriers wengi sana. Mie nilishangaa kumbe Kaskela alishakufa. Mi sikuwa najua. Huyu ni mpumbavu mkubwa sana, mjinga huyu. Burkenga ya mtu kabisa. Mimi nilikasirika wakati nilisikia ati nani Kaskela alishakufa. Sikuwa najua. Mimi nilikuambia nilikuwa chauffeur. Kaskela wakati alishika babandits pale Kiwanja, nilikuwa pale. Mie njo nilikuwa kambele, alikuwa alinisimamishaka pale. Akaniambia, "Kijana, simama pale tu, uko nafanya opération moya hivi."
Ile wakati baliuwaka ule secrétaire wa Sebeka ya Goma mwenye baliuyaka pale kiwanja pale Kikoto, nilikuwaka pale sur le champ na kabana bale babandie peke peke kaskila evre gea, kumbe alishakufa. Kanambe mpumbavu kabisa, ametuia watu wetu wengi wengi wa valeur sana, ameua watu wetu wengi wa valeur huyu mtu. Mi sijui kama mnamuweka kwa nini asiende Hague. Kwa nini huyu mtu asipelekwe Hague? Si huyu ndio alipeleka Bemba Hague? Kwa nini asipelekwe Hague? Kwa haki ya kibinadamu vyenye huyu mtu ametutendea. Hapana. Mi nimekasirika ati tena mtu anatokezea kule anakuja ati hana mi najiunga na M23, mie niko mtu familia ya Mobutu. Ndio mimi nasema watu watakuwa natoka chooni na anasema na mimi niko mtu baba, yani nilikuwa kwa familia ya babu ya Kabila, sasa na mimi hivi. Ile bêtise waiache. Ile bêtise waiache kabisa kabisa. Ile bêtise waiache. Waache bêtise. Kongo haiko uwanja wa mpira ati kila mtu atakuwa anatoka chooni anasema na mimi naenja hivi. Hakuna hiyo mchezo iishe kabisa. Yangu ile yote bwana journalist, lakini ile maneno naomba uifikishie wakongomani wote, waache bêtise ya kukuwa na turudisha nyuma, kuturudisha nyuma. Kama watu mingi walikuwa nalia, banakuwa nalia mujina ya Kabila Lora aseme yeye ndio ametuingizia Banyarwanda. Ndiyo alikuwa nabo, lakini alikuwa mtechnicien. Kabila alikuwa mtechnicien, hata kama walimuua, lakini alionyesha ufundi wake. Shalibarudisha, ndio alibaleta, lakini akabarudisha wapumbafu wenyewe. Sasa umeona huyo ametombea Nerere, na wewe unarudia mwa ile bêtise, même bêtise na wewe unairudia. Che blague kule.
Bwana Baraka TV, habari ya usiku sasa huko. Sisi huku njo tungali saa 12 karibu saa 1 na kosa ya usiku, njo tunatoka makazini saa hii. Naamini kule mko salama kwa nguvu za Mwenyezi Mungu, na Mungu anaweza kuwezesha na kuwashindia. Na sisi huku ni salama kabisa, Mungu wetu anaweza. Ila sasa nasema hivi, hao watu walienda jiunga na M23. Wao wajue wajiunge wasijiunge, wako ni mboga za M23. Watauliwa kama nyama ya hao wote. Wako wanawazia se kujiunga njo watapona. Hawaponi fasi, hawapone kabisa. Hapo njo wanaenda sasa kuuawa mzuri sana. Na ni watu wenye hawana akili. Wanafatana na pesa. Wakishabionyesha hizo pesa, akili yote naenda na vinapita vinaenda maadui. Hao wote ni mboga za hizo mashetani. Wote na wenzao wote ni mashetani wote. Wajue kama hiyo yote taishi na hiyo yote tapita, na mwisho watasikia haya. Hizo shenzi zote za kujiunga na hizo mashetani, pakitoka hata wamoja wao wenyewe watarudiaka. Mnapiga shenzi omwezi natoka chini ya jua, mapepo mtupu za kupenda tu kumaliza, kunyang'anya nchi na kumaliza watu. Sasa hiyo M23 ina faida gani? Hiyo inamaliza watu, watu wanauawa, wanakuliwa na vibombobombo, wanashindwa gisi ya kuzikwa, na ndugu zao hawaone wawazike juu ya hizo shetani shetani za Kaini za siku za mwisho. Sasa wajue waende kujiunga na hizo shetani, nao ni mashetani wenzao na ni mboga zao. Saa yeyote wale watauawa, wale wote watauawa tu.
Basi njoo hivyo. Ule bwana mwenye aliwatumia nyoka ule, ewana, ule alifanya kazi. Tukipata watatu wanne kama hao, hizo mashetani zitakimbia hazione mbele na nyuma. Basi asante sana. Mungu tu atatushindia na atashindia wazalendo wote mahali pote wanapo, mahali pote wanatembea maprovense mbalimbali. Mungu iko nao, atawasaidia tu. Asante sana, mulale salama.
Tunaomba bali bandugu yetu ya Ijwi kama nabo ni watu bakongole, hii kitendo walifanya kule Ijwi bakifanya na Goma, batume zile nyoka Goma ziwe ba M23 gisi walifanya, waone kama watakimbia Goma. Kuna kufa bandugu yabo, haiko aseme bauwe bajene bahavu biko banabaua nabo wanaona makabila zote kama biko na ile huruma ile buloza hizi bakilia mwinchi ni bulozi ya inchi, baifanye nafasi ingine, baifanye nafasi ingine, ndio watu waone kama kweli wakongomani banasirika. Hiyo ipitishe kabisa, watu ya Ijwi baifanye na nafasi ingine Kongo mzima, ha? Unakubali hakuna njia Mungu hawezi kuokoa mu wanadamu, hakuna njia Mungu hawezi fanya. Na iko bulozi hapo ndio walianza, ulianza tangu zamani ya Yesu azaliwe. Uchawi ulikuwa na ulikuwa unatumika kazi, eh? Na kwa hiyo baifanye ifukuze maadui, ifukuze maadui. Sasa wafukuza nani Ijwi kule kwao, waifanye na Goma nako ifukuze maadui wakimbie. Wao wana ujuzi wa kusema inaluma tu M23 M23 ikiona M23 na muluma, eh? Sasa uchawi nao hauna nguvu. Yesu ndiye kuna nguvu, Yesu ndiye ana nguvu. Ndio maana unakutana vitu vya mipaka havina maana, vitu vya mipaka hapa tu ndio mpaka, ikivuka hapa haina nguvu tena, ikienda huko haina, ndio kibaya vile vitu, ha? Lakini kwa sema viko na nguvu Kongo mzima vinaweza libere Kongo, lakini basi tunachia Yesu tu. Mimi hiyo mahabari mnasema ndugu yangu, hiyo mambo kweli unisamee kusikia nasema vile juu tunaendelea kulaumu sana ba Vital Kamerhe ba nani, wanaweza kuwa bana vya kusema zamani, wanaweza kuwa bana vya kusema mbele ya rais. Wanaona rais anavipulizia, havitie nguvu, ha? Nakubali. Ndio kwa maana unaona yeye wanashinda kisi wataamua, wanashinda waseme nini. Hata waseme haiko ndio kwenda kutumika. Watasema bana ruhusa ya kupana silaha, watasema bana ruhusa ya kufunga, bana bananyamaza kimya. Wafanyeje? Tuko na kiongozi mmoja na ndio rais. Sasa wao watasema nini? Tunabalaumu laumu tu bure, ba Vital Kamerhe ndio wanayua wafanye nini? Eh? Mwenye kuna uamuzi ndio baba wa nyumba. Na tusisahau kama wale ba Vital Kamerhe ndio kuna wanamkosea ndio naenda ile muhimu ya diplomasi. Sasa kutana yuko nampa mashauri, uende hivi, ufanye hivi kule, ufanye hivi kule, jue ndio mkubwa. Naenda hivi. Sasa sisi tuko na laumu huku na hii rais anajua kama wale viko na muunga mkono haujui. Nyinyi mnalaumu laumu tu. Wanalaumu wale wa hivi, wale hivi, wanalaumu, hamjui kisi wale biko natumika. Angeona kama banamtraire, hangelikala nabo. Hangeikaa nabo. Eh? Mujeshi lake ndio mko watu biko complice. Mwa jeshi yake, bashauri ya jeshi yake biko namutia mawazo mubaya, bakonsei babaya. Na ndio biko namshindisha, ndio biko na komande vita, yeye hakomande vita, yeye rais haikomande, ndio maana banamuonea. Hawa ya komande kwa kama ndio iko na komande akamati yote kwa mikono. Kama vita kwa piganua mzuri, kama yeye ndio komanda supreme. Eh? Lakini anatumainia wale wa ndugu yake Bakasai Baluba wenye kwa anatia mbele, na ndio maana vitu viko vinashindikana, na ndio viko nakula rushwa. Ndio viko nakula rushwa. Eh? Tshiwewe mwenye alipana Goma, iko Tshiwewe ndio alikuwa chef d'état major. Haiko Mukasai. Wale wote walikuwa natia ba Kristo na abako Bakasai. Lakini Hii mwingine leo inaenda anatuminia ndio bandugu yake kuliko kutuminia ingine makabila. Pole sana baba, ndio maana watu wache kulaumu laumu. Unaweza kutana wengine wanashindwa wafanye je, wale wanashindwa wafanye je, wale wa Vital Kamerhe, ba Bahati Lukwebo wafanye je? Hapo ndio wanafurahi kuona bandugu yao biko banabaua, eh? Na wawezi furahi waone bandugu yao biko banabaua, waone nyumba zao zinajaribiwa na kwa nyumba ya banani, eh? Unaona, unaweza kutana nabo biko na roho kwa baluma, me bafanye je? Hakuna mwai. Kiongozi ndio mwenye kichwa, ndio mwenye vyote. Na utatuambia bale M23 habajui mali yabo, wanaijua, wanajua mali ya bale wote, wanajua makao yote wanajua, Si wanavijua, si watu walishe Mkongo bale Banyamulenge na bena watu yabo biko humu humu Mkongo, eh? Balikuwa na watu Mkongo wenye kwa barafiki yabo, ndio biko ndio banabaonesha kila kitu, si ndio hivyo? Ndio biko nabaonesha kila kitu, tuko na visema saa zote batraizo ziko mingi, watu biko nausha wengine, watu biko napana mali ya wengine, eh? Ni wanavamia. Ndio habari ile, tusilaumu watu wengine na tuombee Mungu tu, Mungu epika atatushindia hii vita, atatushindia na watoto wetu watapigana tu hayo. Tuko na imani Mungu ataleta njia na solution itapatikana.